Hold up, hold up, good people. It's your girl Yala Mwenje, or you can just call Haji. For the lovers of photos, video recording, auditing, photo shooting, songwriting, just anything, I have good news for you. At Mzee Kenya Studio, all the services are catered for, and one, at the best price. Second, their production is of high quality. You'll never regret this. So, what are you waiting for? Go on their pages on Facebook, Twitter, Instagram, all at Mzee Kenya Studio. Like, subscribe, and share the love. See you.
I am Wamboi Gakunju and Instagram. I am an actress at Mzee Kenya Studios. All I'd like to ask you is to follow Mzee Kenya Studios at Twitter, Facebook, and Instagram. Also watch our videos at YouTube under the name Mzee Kenya Studios.
Help us reach as many people as possible by sharing the link, the trailer, and also subscribing to the Mzee Kenya Studios YouTube channel. Also, don't forget to give us your feedback by commenting your thoughts in the comment section.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.
Mwathani mũnene egĩthĩnjĩro-inĩ.
Okay, beside kufanya gym na nini na what else? Gym na hizo vitu zingine, mi hufanya music bado. Na music yenye nafanyaga ni za gospel. Manze mi hupenda God sana, juu ni amenifikisha penye nimefika. So ngoma yangu ya kwanza inakuwaga ya Kikuyu, inasemaga wewe ni wewe, wewe ndio unaogojea kwa life yangu. Na manze ashafika. So hivi unataka kuni watch more, unaweza ingia kwa YouTube channel yangu, najitanga Menza Juu Kenya. Mi ni Mkenya manze, that's why najitaga Menza Juu Kenya. So ngoma yangu ya kwanza inaendaga hivi. Mwathani mũnene egĩthĩnjĩro-inĩ, kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku. Mwathani mũnene egĩthĩnjĩro-inĩ, kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku. We nĩwe niĩ ngwenda, we nĩwe njetereire, we nĩwe niĩ ngwenda, Mwathani ndũkanandige. Manze, ukitaka kujua hiyo song sana, ingia kwa YouTube channel yangu na usubscribe na ulike na ucomment Menza Juu Kenya, utanipata hapo. Big up.
Warena Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi wokire ũkĩmũteithia ndwariganĩirwo nĩwe. Warena Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi wokire ũkĩmũteithia.
We nĩwe niĩ ngwenda, we nĩwe njetereire, we nĩwe niĩ ngwenda, Mwathani ndũkanandige. We nĩwe niĩ ngwenda, we nĩwe njetereire, we nĩwe niĩ ngwenda, Mwathani ndũkanandige.
We nĩwe niĩ ngwenda, we nĩwe njetereire, we nĩwe niĩ ngwenda, Mwathani ndũkanandige.
Yo, Slinger, this is crazy.
Nĩ makinyu matukũ we mũrata, marĩa merirwo nĩ Jesũ mũhonokia, na nomo mau monirwo nĩ Danieli, ona ningĩ makĩguũrĩrio Johana. Menyerera, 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 menyerera.
Kitu tunaweza sema kwa watu wenye wanachop, especially kutoka high school, let me say, watu wamemaliza form 4, watu wanamaliza campo, wenyewe wanamaliza college. Hii ni life. Usomagi ndo ukuwe tajiri. Hii inakuwaga investment. Kwa masomo yote hukuwa investment. Hakuna mahali unasomaga ukijuaga ati naenda kuandikwa kampuni fulani. No. Even though watu ukimaliza unaendaga kujaribu kama utapata job. But kenye naweza ambia watu wenye wanachop ama watu wenye wako ahead of us kimasomo, kuna ujanja ya akili na kuna ujanja ya masomo. Na ujanja ya akili inakuwaga more powerful kuliko ujanja ya masomo. 'Cause ujanja ya akili ni God amekupatia. That's how big wisdom, ni wisdom yenye Mungu tu amekupatia tu. Just like yenye inaweza hauwezi fail in life. Juu hiyo ni ya God. Lakini hii ya mavitabu we try. We, okay, hatukuwagi sure kama kenye mtu amesomea atapata. You know. Like I had a friend alipass like 3 years ago. That guy alikuwa anasomea story na studying moon, above moon, stars, na sijui geography, let me call it geography. But that guy amesoma for more than 8 years kampo, hakuwahi maliza. Lakini venye alikuwa ametoka kampo alikuwa anakujaga ananiambia ni aje Mose, unaona tunaweza fanya nini? Can you imagine? Mtu ako 8 years kampo. So that guy anaweza tengeneza website yake na i succeed, but that guy anaona bado website yake haiwezi. Kuna idea anataka fulani. So atakimbilia nani? Mtu mwenye ako pale hivi chini. So nyinyi mko juu, nyinyi mnajiona mko juu. Msijione mko juu mnadharau wenye wako chini. Wenye wako juu na wenye wako chini wanaamkaga na wanakuja wanawapita. So kenye huko fiti ni msikizane nao. So huyu msee akakujaga nikamwambia ni aje, nini tunaweza fanya? Si kumwambia ka story za gym. Najua sasa huyo ukimwambia story za gym, maybe si gym alikuwa anataka. So tulianza ukulima. Kulima by then nimeifanya because I used to love agriculture. So tukaanza kulea makuku. Na huyu msee anaita Mr. Peter Kehiko. Yeah, he's a good guy by the way. So tulishikana na Peter Kehiko, ndo tukaingilia na venye tukajua venye tunaweza fanya project. So that guy, hawa watu wawili ujue Hata saizi ukiangalia Peter ako next to Governor area, anashindaga hapo boy na ni mpoa sana. But think about that guy. Ukiweza piga mahesabu, huyo msee ndo anaweza kuja kunisaidia ukiweza ulizwa, but bado mimi humsaidia. So tukishikana nao msee na Kolo, tukaanza job, tukalea makuku. So mi kazi yangu ilikuwa kuzipea madawa, kuziweka place fiti, kuchunga zisikufa kufe. So unaona, so venye tulikaa, huyu msee akaniambia kuna idea ingine. So tuko na ya kuku sasa ime succeed, si ndio? Na nani amepeana hiyo idea? It was Peter and me. So tukatoka, nikamwambia ni aje, tuko na vitunguu, tunaweza lima vitunguu. Tukaendaga place inaitwa Namja, tukapata kishake kikubwa, tukalea, tukaanza kukuza ndania, hoho, vitunguu na zikakuwa, tukaanza kuziuza, tukaanza kutafuta market. So nikatafuta market, tukakuwa tukizienda na ma pick up. So ilikuwa busy fit sana. And then after that the guy decided to kwenda amalize course yake, ndo akuje sasa anzie life. Na kwa hapo aliniambia mimi hata sioni masomo kaina inanisaidia mahali. Though nikamwambia never give up. You may give out, but in this life never give up. So umsee alichukua hizo do zote yenye tulikuwa tumekusanya na hizo ukulima. He bought a car, and actually a good car. Na akakuwa akifanya nazo taxi. Na taxi kaweza. Akakuwa kujia wazungu. Sasa acha nikuelezee penye ilienda. Without hiyo business kidogo kidogo za ukulima angefika penye alikuwa anataka. So akatengeneza website. Wazungu akakuwa akikuja, anachukua na gari yake, anawapeleka Masai Mara, anarudi. Na ikakuwa ni job fiti na akapata ma clients. Then after that the guy decided kuacha hiyo kazi ya utaxi. Aendelee na masomo. Juu ni you can do things at the same time. You can serve two masters at the same time. So kijana alienda shule, then kijana akagonjeka, then he passed away. So when ali pass, manze, it was sad. He was my friend. Even today, naambia to God manze to rest his soul in peace. He was guy alinisaidia because he was a friend, like he was a friend. So kwa hii life lazima uko na challenge. So ukawa uko graduate, usipige mahesabu ati unatoka ukuje uandikwe stories za SGR ama uandikwe kampuni ya mafuta Total, Libya or Libya. No, manika unarudi unakaa ule the same same guy. Hakuna mahali mnaachanaga na person na ordinary guy ama regular guy, like hakuna mahali mnaachanaga. You are the same. Kenya uko nayo ni tuko na masomo. But tukiweza kuangalia hivi hakuna mahali masomo yako inajibandika. So kenye inatakikana kwa hii life ni idea. We share ideas. Tuone kama tunaweza saidiana. Wacha kuleta masomo yako hapa. Wacha niache kuleta ugishagi yangu hapa hivi. Hapa tunasaidiana. So you bring your idea, I bring my idea. And then after that we will decide what to do. Na maybe tutaendelea. Hata utapata maybe hata masomo yako hakuna mahali itaingilia hapo hivyo. Masomo yako penye itaingilia ni kidogo tu, lakini idea itakuwa more than masomo. Juu saizi ukiangalia mimi niko na mabeshte wengi wamesoma, magraduate wengi sana, lakini nikiweza kupeleka job zenye wanafanya hawakuwa na expect job kama hizo wanaweza fanya. And that's why unaona watu kama wanaenda kujiua, kujinyonga. Juu wewe ulikuwa umepatiwa na idea na mama yako ati yeah, alikuwa amekubrief like ukisoma when you grow up you want to be a doctor, engineer. Man nigga, let me say those are dreams, and sometimes the dreams are valid. So if you won't work hard kufikia hiyo dream yako, itagonga chini. Na ndo ikufikie, ndo hiyo dia yako ifike, na ndo hiyo masomo yako uione imefika place na inatumika. You must have a friend. And na si beshte hivi hivi, and a friend in need, it's a friend indeed. So kila time just count a friend. Acha kusema tunachukiwa, hakuna mtu anachukiwa kwa hii life. Juu jichunguze kwanza, unachukiwa juu ya nini? Acha maringo manze. Shushia maringo chini manze. Hata kama wewe umeinuka mahali, sijui umeanza kuwa celeb kitu kaa hiyo, kumbuka mta yenye umetoka. Ukuacha watoi ama madoa ati watu wanasimama place moja. Things are growing na mtu ana grow. So if umeona like unaweza jiweza, wewe na shetani manze mko hivi. Hakuna mtu anajiwezaga. I need you, you need me.
I need your idea, you need my idea. Yeah, don't rely on na job za government. Hata hao saizi wana rely na job za wakulima wadogo. Juu for example, like if siwezi hakuna wakulima wa mahindi ama maharagwe in Kenya. Serikali ingekuwa ikipata wapi do? Hawangekuwa ikipata do. If hakuna resource kaa hizo, life haiwezi kuwa, hata government haiwezi stabilize. So you need a friend. First of all, know that you need a friend. Na maringo mayouths tuache. Kama kuna kitu imetuangusha ni kujieka standard yenye tujafika. Huyu ati sijui ni utoke hapa hivi unataka sijui ukirudi shago urudi na gari. So instead urudi na gari yako unaingia kahaya pale hivi. Unachukua kahaya unakuja kutisha nayo watu. Alafu ukirudi unarudi kudozi single room. Ya 2K. What's that? Na umespend 6K kwa hiyo gari imehaya. Whereas ungekuwa umetumia that 6K kufanya kitu kingine yenye inaweza kugrow kwa life. Chukua matatu. Wacha kujiweka standard yenye hujafika. Chukua matatu, enda utafika. Wacha kufurahisha watu. Kitu kubwa yenye watu wanaweza kufanyia kwa hii life, kufanyia yani kitu kubwa sana ni ukidedi wakuja wakuwekea rest in peace mchanga. Hii ndo zawadi yenye kubwa sana binadamu anaweza kuwekea. But hakuna kitu kingine. So shusha, shusha maringo manze, shusha. Acha pride bana. Hakuna journey start with a step, just one step. Hata Mungu mwenyewe the creator hakuumba mbingu na nchi na kila kitu tunaonaga na one day. Unasikia alifanya na 6 days. Hizo ndo alikuwa 6 days, then akapumzika siku ya 7. So you have to rest. You have to relax. Wacha pressure. Manze, pressure ndo zinatukila manze. Sisi ni mayouth. Na ndo tufike ma 50s na ma 60 na huko. Stress ndo zinatukula na zinatukula juu ya pressure manze. Kama una gari tosheka, buy nduthi. Kama una nduthi chukua baskeli manze, utakaa life fit manze. Kama una do acha kuishi 2 bedroom manze, ndo ufurahisha watu. No! Kama uwezo yako imefika 2K, chukua keja ya 2K ipimp manze, utakaa fiti, hakuna stress. Lakini wacha kuchukua 2 bedroom manze. Ati juu wewe umesoma, juu umetoka kampuni unataka watu watambue ile wewe umesoma. Nimekwambia kitu yenye watu wanaweza kufanyia kubwa kwa hii life ni kukuwekea mchanga kwa kaburi wakwambia rest in peace. Kwa msee mwenyewe unataka kuanza gym manze. Gym siwezi kuambia ati gym ni expensive kuweka. Inalingana na mfuko yako. Na usianze gym ati juu unataka kuwa na gym kali kuliko hii. Anza pale. Hata ndo mti grow, lazima ikuwe na mizizi. So lazima uanzie mahali. Story yangu imekuwa hivyo. Nimeanzia mahali. Sijakuja tu nikaweka Paris. Ndo Paris ikuwe ni Paris. Imetoka mahali. Na penye imetoka si ati ni place. Just easy. Imetoka mahali pangumu, nime struggle. So kama unataka kuweka gym, manze naweza kuambia ukiwa na capital ya 200,000. Hiyo ni amount yenyewe like iko chini. Let me say that, like uko na 200K hivi umeanza ka gym kafiti, si kubwa, kafiti yani ka gym kako fiti yani. Na kata kuja tuna utagrow. Mtu wa 100 wa 500 akikuja ukiziunganisha zita buy bench. Mwingine akikuja utabuy equipment zingine. So don't give up manze. Gym ni cheaper. I won't say it's expensive. Hakuna in this life, hakuna kitu ngumu especially kwa mwanadamu. Lakini kuwa ngumu aki give up na akikuwa na a lot of ideas kwa akili. Unataka kuuza mchele, unataka kukimbia, unataka kuwa mpiganaji, unataka kuweka pub, at the same time unaweza kuweka gym. Hauwezi. Lazima udecide what do you wanna do, what do you wanna have in your life. So gym kuweka, it's good. First of all, have friends. Usikuwe mtu wa maringo kama unataka gym. Ka job ka gym hataki mtu mwenye ako na kiburi. Utapatana na watu wengi. Unapatana na watu ukasirika haraka, unapatana na watu huongea sana, unapatana na watu hupenda joke sana. So lazima ukue into those things ndo zikuwe fiti. Yeah. So gym kutaka kuweka manze, unaweza weka. Hakuna kitu ngumu kwa mwanaume. Naamkaga 5 By 5 nakuwa nishaamka. So nikiamka nakuja tunafanya zido hadi 6. Nakuwa na maclient kutoka 5 hadi 6. Wenye tunafanyaga nao cardio. So tukimaliza by 6 nakimbia. Naendaga morning running. Nazunguka kitu around 1 hour hivi and then narudi. So nikisharudi na relax kidogo, mwili inapoa kwanza, unajua ukishakimbia venye mwili inakuwa na joto. So nikishamaliza naanza training yangu. So naanza hapo around saa 1:30 to saa 2:30, 1 hour it's enough for me. So nikishamaliza nangoja ma client. So wakikuja tuna train. So ikifika jioni bado nachukulia session zingine za kufunza cardio kutoka 5 to 6. Nikimaliza 5 to 6, saa 1 kunaanza maclient wengine hadi saa 3. By saa 3 na 20 hapo hivi nakuwa nishamaliza. So nikifunga until the following day. Yep. Akauliza hivi, nani mbingu ama duniani hakujaipatikana mtu kama huyo kafanya tendo kama lile Yesu alifanya? Sikia sasa, sikia, lakini kunatoka malaika juu mbinguni. Sikia, sikia, na sawa usikie. Hadi kamwambia Yohana, usiogope, maana kuna mmoja wa kabila la Yuda, simba anayeguruma.
This is Phase Music.